Kalonzo hatoi sadaka kanisani, Gachagua hatoi sadaka kanisani, na anayetoa pia wasikia vibaya. Hii mimi namwambia rais, hatutaacha kutoa sadaka mpaka twatiwa kaburini.
Sadaka tutaendelea kutoa.
Tutatoa sadaka mpaka mwisho, huku hawawezi kututoa. Sana muunga Kasisi Ole Sapit kwa sababu Kalonzo na Gachagua wakipewa nafasi hawana ajenda, hawana mipango, hawana akili yoyote. Wao ni kumtukana rais tu. Namshukuru kasisi, amefanya kazi nzuri sana. Hawa ni wakorofi, hawa hawana maana. Kalonzo alikuwa kwenye serikali miaka nenda miaka rudi. Shekuru hakuna barabara, hakuna lami, hakuna sibitali, hakuna chochote Shekuru. Huyu mwingine mwendazimu huyu, akili zake mbovu huyu. Huyu ndo hana maana kabisa. Wewe kila ukikaa rais, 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 rais. Sisi huku kwetu watu wa pwani twasema ukishapoa talaka tulia, kwa sababu huna maana wewe, ufai kabisa. Kasisi na kuunga mkono 100%. Watu kama hawa usiwape nafasi.
Labda hii sheria labda ni ya kote kote ama kwa kina Kalonzo peke yake?
Wajua hawa kina Kalonzo wakipewa nafasi hawazungumzi mambo ya wananchi, wao kumtukana rais tu. Sasa rais akipata nafasi kanisani ama wafuasi wake, unaona sadaka inatolewa hadharani, waumini wanaona. Kalonzo hatoi sadaka kanisani, Gachagua hatoi sadaka kanisani, na anayetoa pia wasikia vibaya. Hii mimi namwambia rais, hatutaacha kutoa sadaka mpaka twatiwa kaburini.
Sadaka tutaendelea kutoa.
Tutatoa sadaka mpaka mwisho, huku hawawezi kututoa, kwa sababu ukimpa Mungu, Mungu na yeye atakukumbuka na atakukumbuka kwa mambo mazuri sana. Kwa hivyo sisi tutatoa sadaka mpaka twatiwa kaburini, sadaka tutatoa.
Tumeweza kuona wananchi waweza kumkashifu sana nani Bishop Ole Sapit kusema yeye ni mnafiki. Je, maoni yako ni mnafiki?
Kwanza kiheshima, huwezi kumwambia bishop maneno kama hayo. Bishop lazima umpe heshima, yeye ni kiongozi wetu. Kwa hivyo yeye si mwanasiasa, yeye ni mtu ambaye yuko pale kupeleka jina la Mungu mbele, kuelimisha waumini. Kwa hivyo mimi namuunga mkono Bishop. Bishop Sapit amefanya kazi nzuri sana. Hawa ni watu ambao wajulikaniwa, ni watu wa kelele, hawana maendeleo, hawana ajenda, leaderless, rudderless, mazuzu, mabrangale, machali, mazurumbwenda, hawajielewi kabisa. Kwanza hawa
Tumeweza kuona Gachagua amesema kwamba kuna chama chake kinakuja mwezi wa tatu.
Chama cha Gachagua ni chama cha kikabila, na hapo ndo mahali amejimalizia. Sisi wa Kenya tutaki chama cha kikabila, sisi tunataka chama cha kitaifa, chama ambao kitajumuisha Wakenya wote, chama ambao kila mtu atashirikishwa, chama hakuna mtu atawekwa nje na hakuna mtu atanyanyaswa. Chama cha Gachagua ni chama cha kikabila. Sisi tunamuunga mkono rais wetu Ruto. Hawa mahawa tutapambana nao, siku yao haiko mbali hawa.
Ole Sapit ukimwangalia labda za mwambie Ole Sapit.
Mimi
Na bishop wote wale makanisa. Kupitia ile agizo wamesema kwamba viongozi wasiongee makanisani.
Mimi kwa heshima vile nilivyolelewa katika maadili ya dini, mimi namuunga mkono Ole Sapit kwa sababu ni kasisi ambaye ana heshima kubwa sana hapa nchini kwetu na nchi za nje. Mimi namuunga kasisi mkono 100%.
Labda Kalonzo na Gachagua walivyokasirika, unaweza waambiaje?
Mimi watu hawa kwa sababu walikaa kwenye serikali, hakuna hata kanisa walojenga la Bamba wala kanisa la Makuti. Hawa waende wakapumzike. Kalonzo ashakuwa mzee, kichwa kimekuwa na kipara. Gachagua naye pia aende akapumzike. Hawa hawana maendeleo aina yoyote kwa Wakenya.
Kwa hivyo 10 bila break,
10 bila breki. Team Ruto, Mombasa County. Ruto hoye.